Na niko hapa Bunge la Wananchi Embakasi chapter. Haya, Mr. Speaker, nataka unipe nafasi kadogo, naingia kwa, nataka niite Nicholas Okumu. Nicholas Okumu, tafadhali mahali huko, kama unanisikia, mimi nakutamani nikuone, hujawahi niona na mimi sijawahi kuona, na ninataka tu yani siku moja tukutane na wewe. Ulitufanyia kitu mzuri, ukaleta pikipiki na mimi nilipendelea na maendeleo yako. Unajua wengine wako tu hapa hata wawezi jua. Saa hii unajua mtu mimi nashukuru ni mtu mwenye ametufanyia kwa maendeleo, si ndio? Sasa Nicholas Okumu yeye alishatusaidia. Na Nicholas Okumu najua ukikuja hapa wengi tutaenda mbele. Kwa hivyo Nicholas Okumu mahali huko, haki hiyo video uione. Aya, asanteni sana. Nataka niingie kwa mada. Nataka niambie huyu mwenye amesema ati mtoto wa Ruto angekuwa na uwezo angetuma sijui nini aende uwe. Huyo mtu hana akili. Ndio tunasemanga watu kwa hii dunia, watu wengine si watu wazuri. Na Ruto, angalia tu vile watu wanapanga mabaya. Jua watu, nani watu wanapanganga tu vifo. Mahali wanaona tu vifo kwa macho yao. Kusema tu ukweli. Wewe anaitwa nani? Huyo mtu Mungu amuone. Ule ni mtoto wa William Samoei Ruto. Ni uweze chukua maneno ya wazazi uweke kwa watoto. Kama mtoto wa William Samoei Ruto amepata bwana, wacheni aoleke. Na aoleke na heshima. Na vile ameoleka hivyo hata mimi nimefurahia. Na anaitwa Charlene.
Yalene.
Charlene wa mtoto wa Ruto. Hata mimi kama umepata kijana mzuri huko, nitongozee hata mimi nikuja nifanye harusi.
Ndio hiyo sasa.
Kusema tu kweli, hata mimi nimefurahia, lakini mwenye anasema mauaji huyo mtu ni satani, ni nyang'au.
Asindwe.
Huyo mtu ni satani, ni nyang'au. Maneno ya wazazi huwezi ingiza kwa mtoto.
Asindwe. Rifwa. Hey.
Mtoto kama amepata baraka wacha aoleke. Sasa hiyo unaona watu hata sisi vile tuko hapa hatuna bwana. Kama huyu msichana amepata bwana, wewe unataka vifo. Vifo ya nini? Ishindwe.
Sindwe.
Mtoto wa William Samoei Ruto, wewe oleka na amani vile umefanya harusi, hata mimi nimefurahia. Na mimi nasema hivi, tafuta kijana mzuri, hata mimi nataka nikuje huko. Juu hata sitaki huko, nataka huko Tanzania. Vile umefanya kitu ya maana.
Wakenya ni wakora.
Haya. Mimi nienda hapa Oparanya na nani?
Solombo ya Kenya imekutosha. Unataka ya Tanzania?
Mbadi. Asio Mbadi.
Na Joho.
Njoo. Anga. Sisi tuko na kijana wetu anaita Sifuna bwana. Mtusisumbue mambo ya deputy. Wajaluo watoe mtu wao. Wachani kushinda mkutusumbua sisi. Hata ndani mtafute chokora muweke pale. Sisi tuko na Sifuna, mtusisumbue na mambo ya kina deputy. Sisi jenje tunataka kitu ya maana ni president.
President.
Hiyo vitu vingine ni nyuma huko. Sisi wachani kutusumbua. Kama Oparanya amekaa kwa kiti sana. Oparanya hii miaka yote akisema wakina wao vijana vidogo sijui waende jeshi. Alikuwa wapi kuwapanga? Sasa ndio anasema waende huko jeshi. Oya nani?
Opa atu.
Atwoli. Wewe hii tumba yako kula tu mshibe. Tuliwatuma tu hapa mkule mshibe. Atwoli kula tu ushibe. Na Oparanya, nyinyi ni wale, wacha niongee kwa Kiluka tafadhali, samahani.
Ongea, ongea.
Mimi Atwoli ngobala nani? Oparanya ngobala. Munyi mwashiri bida. Babora nutu ni watumiri ngowani kuzia izidi range fulani.
Eh.
Mirimo to mirinde rizio.
Eh.
Bagaziza gosi magahanda yo.
Eh.
Kariga kagokumbuka kwenyuma da.
Okumbuka bwene.
Sasa Oparanya nenda Atwoli nikindukila.
Otori.
Sasa jaanza kulya, waanza kuikuta ebida bibula burai.
Eh. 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 Eh.
Sasa pa Atwoli yu ikaza ya hapana kulalamika kuda.
Eh.
Kiswahili.
Eh. Eh.
Na leo wena kuzia.
Eh.
Munyi mutwe kuzindabe mulekera bana badili zindabe.
Osinde kabisa, osinde kabisa.
Haya, niende kwa hii mada nyingine ilikuwa gani?
Osinde kabisa. Asante yawa.
Asante.
Asante.
Kwa majina ni Kenyatta.
Alikuja hapa juzi na kupanga watu hapa.
Nataka kuongea hii mambo ya Atwoli. Nimesikia Atwoli anasema vijana hawana uwezo wa kuongoza Kenya hii. Nataka kumwambia Atwoli, saa zingine enda cheza na wajukuu. Saa hii ndio unawezana na wao. Mambo ya kusema kila mahali kusema ho ho. Vijana tulisoma tukaambiwa sisi ndio viongozi wa kesho. Saa hii hapa tumesimama, saa hii tunataka uongozi.
And then unaanza kutuambia hapa eti oh, tuingie kwa sijui kwa security nini, eti polisi nini. Hiyo ni yako, enda ambia mchukuu wako. And then next time usisimame kwa podium kwanza kuambia eti vijana eti hawatoshi saa hii. Hii serikali hizi ndio tunapanga, hizi ndio tunaiweka kwa uongozi. So Atwoli, enda cheza na wajukuu wako huko. Hata miaka imeenda. Sijui unafanya nini kwa uongozi. Saa zingine Waluhya, saa zingine wanakupatia backup, sijui kumbe unakuanga hivi. Waluhya mshukisheni chini. Huyo mzee aenda achunge wajukuu. Nikiingia kwa hii mada ya ODM. Hii mambo sijui eti wameenda huko Naivasha, wanataka kuja na mtu mmoja. Mimi nataka kuwaambia kama mtu wa Matiang'i, nyinyi mnang'ang'ania position ya pili kwa hii serikali. Hiyo bado mtaimbijiwa. Hiyo hata mking'ang'ania haina shida. Sisi tunataka kuingia kwa serikali na kuunda serikali mpya. Tukiwa chini ya uongozi wa Fred Okengo Matiang'i kama presidential candidate, flag bearer mwenyewe. Sisi tunaongea kama bila uoga yeyote. Sasa ni wakati wa kila mtu kuvuta pande yake. Ukiona pande yake haifutiki, join pande nyingine. Mimi nataka kupatia Okengo kongole. Kwa sababu gani? Okengo ndiye alileta hii mambo ya digital hapa. Sasa hivi tunaongesha kamera, tunashika mic, tunaonekana huko hata huko nje ya nchi. Kama sio Okengo, sasa hivi ungekuwa unasimama hapa kuongea kuongelesha kamera. Sasa hivi ungejua mambo ya digital. Sasa ungekaa analog. So hiyo ndio kiongozi ambaye anakuja kurasua Kenya yetu, aiweke mahali sawa na kila mwananchi wa Kenya atanufaika. Atarestore kila kitu. Hatuwezi kaa Kenya yenye hata SHA haifanyi. SHA inafanya wakati wa kuchukua pesa, unasikia view imeenda, lakini wakati wa kutibiwa inakwama. Hii wakati sasa ni wakati wa kuunda serikali mpya. Nikienda kumalizia hii mambo ya Charlene Ruto, amehangaika, ametafuta Mkenya, kumbe babaka alikuwa ameweka dawari kubwa sana, 50 billion Mkenya kawaida angetoa wapi? Yeye hamtaki kuongelea, mnataka kusema eti Kongore yeye ameoreka. William Samoei Ruto, hiyo dawa uliweka ni kubwa sana, ndio maana hakupata Mkenya.
Kweli.
Mkenya ameteswa, umemtesa taxi hapa pale, mara unamwambia unamjengea nyumba, nyumba hizi ingia, and then unamwekea kwa mchana wako anabeba 50 billion, anatoa wapi? So Charlene
Asante, asante.
Ruto, kwa ndoa yako na kutakia mafanikio mema, lakini usizae mtoto ambaye atakuja kusumbua kama baba yako. Na Jenzibadi, kwa shauri yako ya kanyaga aje ya kuchome zaidi.
Time. Yawa.
Asante sana.
Janelix kutoka Kakamega County, Butere Sub County, Marama Ward. Kwanza wacha nishukuru William Samoei Ruto. Mwenzetu amesema mbona watu wanaingia State House. William Ruto akiingia kwa kiti alisema State House sio yake. State House ni ya wananchi, ni ya Wakenya. Kwa hivyo akianza kuleta watu hana makosa. Alisema hiyo sio nyumba yake. Nyumba yake iko Sugoi. State House ni maana anafanya kazi na ni nyumba ambayo ama ni nyumba ambayo ilijengwa na wananchi. Kwa hivyo akianza kukaribisha watu hana hatia. Kwa hivyo Spika, nimejua hata pia wewe uko kwa safari. Very soon anakuita kuingia State House na grupu yote watu wanaingia. Kwa hivyo anaenda step by step, atafuti kura, kura alishapata. Kwa hivyo saa hizi ni kuita watu wake aongee, the friends ako nao, anaita mmoja baada ya mwingine. Kwa hivyo William Samoei Ruto, endelea. William Samoei Ruto, heko. Tunangoja pia sisi tufike pale. Ya pili, sisi kama broad based government under ODM, party leader Oburu Odinga and other co-stakeholders, tunasema hivi, tuko na experts na experts kuingia kwa government wamefanya kazi mingi sana, na ni wakati wetu sasa tumeamua kwamba lazima tupate kiti kubwa. Tukisema hivyo, tunajua Wakikuyu wataanza kuongea mengi, tumejua, lakini sasa tuna wasiwasi, kura tuko nazo, tuko na Wycliffe Ambetsa Oparanya, tuko na Gladys Wanga na tuko na Joho. Hao ni the real expert ambao tuko nao. Kwa hivyo wakiwa pale Naivasha, nimejua wako na akili timamu, wanaenda kutoa mtu mmoja ambaye atasimamisha bendera ya Kenya under William Samoei Ruto. Nimejua opposition hawana mtu saizi. Sisi watu two term tuko na already, tuko na flag bearer. Tuko na flag bearer ambaye ni William Samoei Ruto. Tunajua kule Kalonzo very soon niliwaambia anakuja. Akinyimwa ticket kule Kalonzo karibu. Number 2, Sifuna kama atanyimwa ticket, Sifuna tumekaribishwa. Gari yetu ni kubwa sana. Inaweza beba kila mtu Kenya mzima.
Kwa hivyo ukiwa utakuwa undermined on any side, Kalonzo Musyoka, karibu broad-based government ni yako. Azimio bado iko kwa government. Sifuna, wewe bado ni mtoto wa baba. Baba alikuacha kwa serikali. Kwa hivyo ukiwa opposition wanataka kukuhangaisha, hawataki kupea flag bearer kuja kwa government. Tuko tayari kukuabsorb kama mtoto wa rais. Kwa hivyo kwa hayo yote nasema kwamba kuna watu wanasema kwamba Charlene Ruto sijui amefanya nini. Nimegundua tuko na haters. Watu hawapendi mazuri kwa mtu kutokea.
Si ndio?
Hawapendi mazuri kabisa. Hawapendi.
Wapendi
Ukiona jirani amefanikiwa unaanza kuongea mabaya. Ukiona mwenzako ameenda juu unataka kumpull down. Mbona msifurahie kwamba mtoto wa Mkenya mmoja ameoleka Tanzania? Ni wangapi wameoleka kutoka Tanzania kuja Kenya? Ni wangapi? Kwa hivyo mimi heko kwa Charlene Ruto, enda chunga ndoa yako. Hao ambao wanakupiga marisasi, wacha tubaki nao hapa Kenya. Tunataka tudili nao mmoja baada ya mwingine. Kwa hivyo huyo James Badi, hapa Kenya tuko na wewe. Sijui utatembea wapi. Tembea kama umejificha chini ya tunnel ama uende Uganda. Uganda ndio mahali unaweza kaa, kwa sababu wewe na Uganda na kuna tofauti. Kwa hivyo kama hautaheshimu Wakenya wenzako, Jezi Badi na wengine wote ambao wanatusi mtoto wa Ruto, sisi kama the serikali hatuwezi kubali, hatuwezi kubali. Na ukiendelea hivyo tutakuja kutoa mahali utakuwa umejificha, tutakutoa pale tukuanike peupe na useme mbona unatusi mtoto wa rais, the president, the best president all over the entire nation. Asante sana.
sawa,
Asante sana mwana bunge na mwana spika na kupatia wakati wa kuongea. Mimi naongea kwa mada direct.
ingia.
Nataka kusema sio mada Atwoli. Mimi nataka kuambia Atwoli. Atwoli hiyo muda wake imeisha, muda wake wa kukaa kwa kiti imeisha, aende nyumbani, ache vijana waondoke. Sasa hii wenye mambo na wazee wakati wao imeisha, ache vijana pia wapate uongozi katika nchi yetu.
Ndio, ndio.
Lazima haki itendeke, hata vijana pia wanastahili. Vijana Atwoli, tafadhali Atwoli, wachie nafasi vijana wainuke.
Ndio hiyo.
Sasa ni wakati wa vijana kuinuka Atwoli. Wao wamefanya kazi miaka yote, bado uongozi, utaka uongozi
Aki woye.
Kweli.
wewe wamechoka. Wewe kama umechoka, waende nyumbani, ukatulia nyumbani, wachie vijana waongoze.
Enda
Haya, mada ya
Mwambie unataka kuwa court general.
Attorney General.
Court secretary general. Mwambie unataka kuwa court secretary general.
Mimi nataka kuwa Court Secretary General.
Namna hiyo tutakupatia kura.
Haya, mada ingine, Hassan Joho. Mimi nataka kuambia Hassan Joho. Kuna Hassan Joho, kuna Oparanya, kuna Gladys Wanga. Mimi nataka kuambia wote, mama na deputy president, hiyo ni yenyu. Mama deputy president, kama mtu anataka kusimama president, deputy president, hiyo hakuna. Hiyo president watia watu ama watu wa Western.
wachie watu wa Nyanza.
Hao ndio wanajua nani atachukua president. President kawaida ni William Samoei Ruto. Two term. Haya.
Hii Kenya kuna kabila mingi sana, na kabila wengi, kila mtu ako na choice yake, kwa sababu hao wote ni binadamu. Sasa kwa saa hii Ruto aliona ni vizuri aizi na jamii kutoka Nyanza,
Kenya mzima.
Rift Valley, Mount Kenya, Kenya mzima, kila mtu apate nini? Apate maendeleo. Lakini cha kushangaza ni moja, kuna jamii anatoka hapa mlima, hapa mlima inatoka ni huku, kuna jamii anatoka huku mlima.
Hatujui, wewe ndio unajua.
Huyo jamii ni jamii mbaya seriously. Sijaipata mtu mbaya kama huyo jamii. Ni jamii yako na tumbo kubwa na hizi jaa. Anakula huku na wanakula huku na wanakula huku. Mjaluo kikula kidogo ni kama amerusha mawe kwa polisi. Lakini kwa leo mimi niliona kuna meeting ilikuwa pale Nakuru na president wetu ambaye atakuwa president tena 2027
Amesema with a lot of confidence. Na Ruto akisema hivyo, mimi najua hiyo ni swabe, kwa sababu tit for tat, better game, watu wakutane huko. Amesema hii kitu tutatembea pamoja na tuna win election, na hiyo ni ukweli. Ruto akisema hivyo, kwa sababu mimi ni mtu wa UDA. Mimi ni wa UDA na watu wa ODM wamekaribishwa pale, na tunatengeneza broad based government ambayo itaendesha hii nchi na agenda ambayo tuko nayo si ya leo peke yake, mpaka 2032. Wenye wanaongea para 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 kama njogo ya grade, anatafuta kuku ya grade, unataka kutega mayai. Oh bwana, hiyo agenda yenu bado ni ndogo sana, na tumeanza siasa kuanzia leo. Sasa mimi najua sasa tumeanza siasa, kwa sababu hiyo meeting si meeting ya mchezo ama ni ya upuzi, na tumeanza siasa. Sasa siasa imefunguliwa, na leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 10, si ndio? Leo si ni tarehe 10 mwezi wa na election ni tarehe 10 mwezi wa 8 next year. Inamaanisha tumebaki na one year, si ndio? To election. Lakini sasa siasa tumeanza rasmi.
Malizia.
My friend, kama unajua unapinga Mr. William Samoei Ruto, jipange. Nikimalizia mambo ya Homa Bay, kama we ni mtu wa one term, sahau, sahau. Huko ni Nyanza na sisi tumezaliwa huko na tunajua Homa Bay ni wapi, na ujue hapo ni boda ya Migori. Utaona tu.
Yawa.
Asanteni sana.
Yawa.
Before niendelee, nataka kupinga huo memba ametoka hapa. Homa Bay menye anataka Homa Bay anaenda. We kama kuna Kenya yako ulitengeneza mahali,
Ongea nia yako, wacha kuongea mingi.
Leo jijo ulikuwa unanyamaza.
kama kuna Kenya yako mahali ulitengeneza ukaiita Homa Bay na ukasema Homa Bay one time wasikanyage huko, ndio utatuambia. Kenya ni wana Kenya wote, whether uko one term, uko two term ama uko no term. So hiyo uoga yenyu na hii serikali yenyu ya kuabduct vijana musitulete. Hii serikali ya matakataka. So nikiingia kwa point, nimeona Charlene Ruto amepata bwana after amekuwa single for decades. Na niliona Kasongo anaongelelea maneno ya kuoa. Kumbe Kasongo ulikuwa unaambia mtoto wako ende olewe. Juu Kasongo kila saa alikuwa anasema vijana muoe, vijana muoe. Badala kuenda tu kuambia Charlene Ruto, mtoto wangu, enda uolewe. Ye sasa alikuwa anaficha hiyo maneno. Ndio tumejua kumbe mtoto wa Kasongo hajaikatiwa, hana boyfriend, hana sura, hana nyashi, machungwa ya kifua hana, hajabeba, si mrembo.
Okay, all right.
Ndio kwa maana hajakuwa akikatiwa.
Hapo, hiyo ni hate speech. Withdraw with apology.
Na uombe msamaha.
You are here to speak on agenda, not to somebody.
Hate speech iko wapi bwana?
Hawezi kuja kutukana mtu hapa mzee.
Hajatukana matunda ya
Sijatusi mtu, nimetusi nani?
Amesema hana nyashi, hana nini.
hana
Wewe, I am the speaker giving direction. You either withdraw ama
Kusema machungwa ni mbaya, si mimi nimesema machungwa.
hapana.
Umesema machungwa kwa kifua bwana.
So ukiangalia mwanadada, nimefanya research na imekuwa ikisemekana huo ni mtu wa maringo. Ni wale watu wenye wamedharau wanaume, huo Charlene Ruto. Ni hao wasichana wenye wanasemanga wanaume ni umbwa. Mi siwezi olewa na Mkenya, siwezi katiwa na Mkenya.
Point of correction.
Na hata nimeona speech ya babake leo. Babake alikuwa anasema alikuwa na wish mtoto wake akatiwe na Mkenya, lakini mtoto wake ameweka maringo mbele kuliko mapenzi mbele. So ina shida, hata tukwa tunakutamani, na ndo kwa maana tumekuacha uende uolewe na Mnigeria, uende uolewe na Mnigeria. Sisi hatuowangi watu wenye baba yao wako na tabia mbaya. Charlene Ruto hajaolewa juu baba yake ni muongo, baba yake ni anaua vijana, Baba yake hajali kuhusu wa Kenya. Baba yake hataki kuambiwa kitu nasikie. Unajua ukitaka kuoa msichana unaangalianga tabia ya wazazi wake. So Charlene Ruto hajaolewa juu baba yake ako na tabia mbaya. Kama baba Charlene Ruto angekuwa na tabia mzuri, huo Charlene Ruto angeolewa. Mimi sasa mtu mwenye nafikiria naweza oa maybe ni mtoto Uhuru Kenyatta. Ule dem ni mrembo na ana maringo, mweupe kwepepe. Dem yenye ukileta hadi kwa nyumba watu wanakupigia salute, si mtu mwingine hapo. So wewe enda na huo Mnigeria yako, hatuna haja na wewe. Hakuna Mkenya mwenye amewahi kukatia. Mtanzania uende na huo Mtanzania. Alafu Mr. Speaker, hii maneno ya pili ya Atwoli na Sifuna. Nimeona Atwoli na hiyo matumbo yake kubwa anaambia Sifuna ati vijana wapasi kuwa viongozi Kenya, vijana waende wakuwe polisi ama wakuwe jeshi. Wewe Atwoli ukiwa kijana ulikuwa polisi ama jeshi? Ama kazi yako ilikuwa tu kukula chakula mingi na hata huwezi saidia mzazi pale kwa nyumba. Sahii wewe ndio ushaoda kwa Luhya land, wewe ndio unakula pesa ya Waluhya.
Malizia.
Uko na mimba yenye hujawahi zaa, Atwoli enda uzae. Hiyo tumbo yako ni kubwa sana. Umeshiba na Waluhya huku kwa kaunti zingine wamekonda. Hebu angalia Waluhya wenye wako Nairobi na uangalie Atwoli. Utajua hapo kuna mtu anashiba kwa niaba wengine. So Waluhya, kama mwezi fuata Natembeya ama Sifuna, wachanini na hiyo tumbo kubwa. Huo jamaa wajali, hezi wafikiria na hezi wapeleka mahali popote. Atwoli, shame on you na nguo moja kama ngozi ya kondoo.
Amen.
Kila saa nguo ya purple, ya purple, ya purple na maneno ya shenzi shenzi.
Amen.
Huu ni mzee ako na tumbo kubwa kuliko akili. Akili yako ingekuwa kubwa, tungekuwa tunasema ni at least. Lakini we tumbo ndo kubwa kuliko akili. Waluhya, msifuate hiyo kitu bwana. Huyu jamaa ni fisi, anashiba kwa niaba yenu. Shame on you, Atwoli.
Asante.
Asante.
Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion. In short wananiita Heart, mzaliwa wa Butula, Busia County, msemaji wa jamii ya Mluhya hapa jijini Nairobi.
Kijana wa Ruto.
Mimi ni kijana wa Ruto, kijana wa Sakaja, hapo sitoki. Nataka niingie kwa mada direct. Mimi nataka niambie kwanza Gen Z Badi, Gen Z Badi, wacha tukuambie, usidhani tukiwa tumenyamaza uone ni kama tumekuogopa. Gen Z Badi, wewe ndio mmoja ambaye ulikejeli Raila Amolo Odinga na ukacheka sana kwa mtandao wakati Raila alipumzika. Gen Z Badi, you are the same same person mwenye saa hii umeenda kwa mtandao tena unaanza kusema shame on you Gen Z Badi, shame on you. Hauwezi enda kuanza kusema ati kungepatikana mtu kwa hiyo sherehe ya Charlene Ruto auwe watu wote hapo. Wewe ni muuaji, wewe ni muuaji, unatafuta damu ya wanadamu. Wewe ni muuaji, hauwezi enda kuongea maneno kama hiyo. NCIC munasema munatafuta wale wanaongea maneno ya uchochezi. Mbona Gen Z Badi hamjamshika mpaka saa hii?
Hawa.
Mbona hamjamshika? Mumezembea kwa kazi, mumezembea kwa kazi.
Yeye, nyonga yeye. Eh, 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 Ruto nyonga yeye.
NCIC mumezembea kwa kazi. Ruto unafaa unyonge hawa watu.
Nyonga, nyonga.
Nyonga hawa watu.
Nyonga Ruto, nyonga hiyo msiba.
Hakuna kitu wanasaidia Wakenya.
Kumbafu yeye.
Kwanza huyu Gen Z Badi huyu anafaa awekwe kamba kwa shingo kama yule dada ambaye alikuwa amechora tattoo ya Ruto.
Kumbafu yeye. Kumbafu yeye. Eh.
Watu wa one term wakaua.
Si walichoma. Hata sisi watu wa tutam.
Tunapita na Gen Z Badi.
Hata wewe. Ama Kenya.
Kwa sababu hauwezi kuwa unaenda kuongea hata unatakia Rais Ruto na familia yake na wakufe, na bado mke wa hayati Raila Amolo Odinga, Ida Odinga alikuwa pale.
Wakufe. Satan. Satan. Mama alikuwa pale, kumbafu wewe.
Oburu Odinga alikuwa pale.
In fact tukikutana na wewe kwa hizi street.
Hata Junior mtoto wa hayati Raila Amolo Odinga alikuwa pale.
Hauna huruma jakuo.
Winnie Odinga alikuwa pale.
Hey.
Hata unawatakia wakufe.
Sindwe.
Wajaluo walikukosea nini Gen Z Badi?
Hata kama ni bibi, ni mwanamke ama ni mwanaume.
Ni mwanamke Gen Z Badi.
Sura mbaya, sura mbaya. Hauna shape. Sura mbaya nilikuwa nadhani ni kijana.
Alafu wanasema wanaenda Homa Bay.
Na
MC Badi anaenda Homa Bay. Ingia Homa Bay.
mimi nasema watu wa Homa Bay, huyu msichana huyu mumkimbize bila ngodha.
Yo MC Badi ingia Homa Bay. Ah, ingia Homa Bay. Tunataka kumpatia dogi dogi.
Mtoe uko mbio.
Tunampea dogi.
Hawezi kuwa anataka kujaribu watu, kudharau watu hivi.
Kumbafu yeye.
Kuna mjinga mwingine pia ambaye alitukana jamii ya Wajaluo na bado ni grupu ya Gachagua.
Ni mgani huyo? Hata msichana mwingine alisema ati Wajaluo sio watu wazuri. Tunamjua.
Na ni grupu ya Gachagua.
Sidwe.
Kwa hivyo sisi tunataka kusema hivi, NCIC, kama mtashika huyu msichana, tutamshika wenyewe.
Tunamshika. Kama mutamshika tutamshika.
Sisi tutamshika na tuko na njia ya kumshika na tuko na mbinu ya kumshika.
Na sisi hatuwezi mtongoza juu hana shape, hana figa, hana sura, hana pesa, hana nyasi, sura mbaya.
Ana ako tu hivyo, sura kama ugali ya jana.
Hata ukipea mtu kama huyu ngane hawezi.
Hata sitaki, simtaki.
Ama unaweza? Hata ukipea Steve ataweza?
Hata Steve hawezi, akwapi 7 hours.
Usiku wa manane ataweza? 7 hours hawezi.
7 hours hawezi. Hata acha nikwambie bwana, sisi saa hii hatuwezi kubali ati mtu anakuja kuchochea Wakenya. Hiyo kitu hatuwezi kubali hata kidogo. Kwa hivyo nataka niseme hivi.
Hiyo kitu ingekuwa unafanya tu.
Atwoli ni mzee wetu. Na mimi naheshimu Atwoli. Atwoli mimi nakupatia heshima. Atwoli akiongea ujue hiyo jambo iko. Lisemwalo lipo na kama lipo laja. Hii Kenya bado viongozi vijana wajafika kuwa viongozi. Na nina sababu kusema hivyo. Hivi majuzi mwaka uliopita hawa wanataka uongozi ndio walikuwa wanaweka viongozi kwa sanduku.
Asante, asante, asante.
Ndio walikuwa wanaweka viongozi kwa sanduku. Sasa niambie, hawa ndio wanaweza kuwa viongozi? Kama mnaweka viongozi wenyu kwa sanduku,
Eh hawa.
Mumeachilia matusi. Ndio mnasema mnaweza kuwa viongozi. Ndio kwa maana mimi nasema Atwoli na kuunga mkono vijana wanafaa wakuwe watchman, wakuwe Kenya, wakuwe watchman police, wakuwe wakulinda barabara huko.
Eh hawa.
Hey,
Anajulikana kama Onyango Dan, kijana ya Butula Busia, an FBI ambassador. Mr. Speaker, leo sina mengi ya kuongea, nitaongelea tu mada mbili peke yake. Hii mada ya Gen Z Badi na hii ingine ya Atwoli. Mr. Speaker, kuna mtu alisema kuwa pia wajinga uzeeka. Na nimeona Mr. Speaker, ni ukweli wajinga uzeeka. Atwoli ni mzee mjinga, mzee msenzi. Atwoli kama anaweza simama na atuambie kuwa vijana watakiwi kuwa viongozi. Vijana wanatakiwa kuwa watchman, soja, NIS, polisi na jeshi. Atwoli wa very black fucking. Atwoli, wewe ni mzee ambaye tulikuwa tumekuheshimu kama jamii ya Waluhya, lakini tumeona wewe ni mzee kumbafu. Kama unaweza kuja hapo kwa media utuambie kuwa vijana sisi hatustahili kuwa viongozi, wakati nyinyi wazee makatels nimezaliwa tu ulikuwa kwa uongozi. Usipotoka saizi, unataka mimi nikuwe kiongozi siku gani? Very black fucking. Ndiachana nayo Mr. Speaker. Nikiingia kwa hii mada ya Gen Z Badi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nimesikia hapa some members, especially those in one term, wana misinterpret. Gen Z Badi alisema mtu angepatikana enda we William Samoei Ruto Odhiambo. Hakusema mtu awe Charlene. Alisema mtu awe Charlene. Alisema Ruto na ama Murkomen na viongozi wake wa tuta. Mr. Speaker, mimi na support 100%. Nikisema Gen Z Badi, ulisema vizuri. Hadi pia mimi mtu angenituma ningeenda nifanye hivyo kitu Mr. Speaker. Mr. Speaker, saizi akiongea kuwa Ruto angeuliwa amefanya vibaya. Maisha ya Albert Ojwang si maisha. Maisha ya Eric ameuliwa juzi kwa cell si maisha. Maisha ya Rex Masai si maisha. Maisha ya William Ruto ndio maisha. Nyinyi watu wa two term, nyinyi wote ni nobody. Mimi nataka ni address huyu cheap blogger ndo Sally Raget. Sally Raget nimesikia pale TikTok akiaddress Gen Z Badi. Anasema kuwa Gen Z Badi ako na big pussy. Sally Raget, you don't have a pussy. You have a pussy and yours is black one. Very useless.
Speaker cannot allow those comments.
I withdraw, Mr. Speaker, but it's the truth. Alisema na namjibu. Sally Raget, you are very stupid. I don't need a question, Mr. Speaker. Sitaki swali. Mr. Speaker, mimi nikimalizia, mimi nataka niwaambie, as you can see, this opposition leader are confused and this government are confused. Ule kiongozi pekee yake ambaye anasaidia hii Kenya, mimi nashiri kuambia kila siku hapa, it's none other than Patrick Osoi the sixth.
Hii vitu ambayo Gen Zebadi amesema, sisi next year tukichukua serikali, watu kama William Ruto, watu kama Murkomen, hao watu tutanyonga. Asante sana Mr. Speaker.
Hapana, power si ya Oburu, power ni ya one term. Mwanachama wa one term movement. Nataka kuongelea hii mada ya Atwoli kusema vijana wakati wa vijana umeisha, ni waende kwa jeshi. Atwoli ni mzee amechoka. Huyo si mtu sisi tunaweza fuata, kama ni mzee mwenye hana hekima. Mzee mzuri ukiona vijana wameinuka, unafaa kuwa nyuma una wasupport. Lakini Atwoli kama mzee wa kutoka kule nyumbani ni mzee kumbafu sana huyo. Atwoli ndiye alikuja kudanganya Raila Mudavadi 2017 pale Bukhungu tu, na akatoka hapo akaenda kupigia Uhuru Kenyatta kura. Lakini alikuwa anadanganya Raila, oh wewe ni shemeji yangu, wewe ni shemeji yangu, dakika ya mwisho hata hakupea kura. So huyo ni mzee mwenye sisi hatuwezi sikia. Kienda kwa hii mada ya deputy president ya watu ODM wanahangaika hangaika huku na kule. Ni wakati wenyu kuhangaika. Wakati mlifukuza Sifuna, nyinyi ndio mlimpatia nyota. Sisi hata mkisema nini, hata mchukue Oparanya, hata mchukue nani, sisi tumeamua Western ni Sifuna. Bila Sifuna wewe unatafuta njia ya kuenda kwa bahari huko ukazame na hiyo watu. Hao ni watu sisi tuliachana na wao. Ama enda utafute ile bahari ya Mombasa uzame na akina Joho, lakini Western ni Sifuna. Kama sio Sifuna ni Edwin.
Ndio.
Kama sio Sifuna ni Edwin. Mambo ya kutuambia sijui deputy Oparanya, sisi tumeamua raundi hii meza ni ile ya juu. Sifuna akiongoza na Natembeya, tumeamua msimamo wetu, tunataka kupigania kiti ya juu. Mambo ya hii chini chini, pangeni na watu wa maji huko, hao ndio wanataka power ya deputy. Sisi mambo ya deputy hatutaki. Thank you.
Na unaongea.
Spika, mimi nataka niongee kwa mada mbili tatu za maana tu.
Asante.
Nataka nianze na mada ya Kalonzo. Linda Mwananchi tuko na viongozi kadhaa wa kadha ambao kila mtu anang'ang'ania kutengeza ground, at least akuwe na usemi Kenya hii. Sio lazima Kalonzo akuwe na usemi kwao, sio lazima Sifuna akuwe na usemi Western, sio lazima Matiang'i akuwe na usemi kwao. Kile kitu ambayo inafaa ifanyike, tusikue eti kuna mtu anataka kuweka kamba kwa mwenzake avurutwe chini. Mheshimiwa Spika, Sifuna anang'ang'ana kumobilize nchi. Kalonzo sijui ako wapi, hata haonekani. Matiang'i hata hajulikani kama ako hii Kenya. Mheshimiwa Spika, mimi ile kitu maoni yangu, mimi ile kitu nataka kama watakao wapige hesabu yao vizuri, wasianze kutuambia ati Kalonzo akuwe mbele, Sifuna akuwe nyuma. Mheshimiwa Spika, Ruto atarudi kwa kiti mapema. Hii hesabu mtakuwa mmeharibu. Vijana ambao walikuwa wanaamini William Ruto, wamama ambao waliamini William Ruto, William Ruto akawasaliti, ni wale wale wameamini Sifuna saa hii. Kila mahali kila mtu anaimba Sifuna. Mheshimiwa Spika, kama mtaenda mjifiche muweke Kalonzo hapo, William Ruto automatically atarudi. Hiyo hatuwezi danganyana. Kama Sifuna, kama Kalonzo alishindwa kumobilize watu, kama Sifuna ana mobilize hapo, ni kumaanisha Kalonzo ameshika shati ya Sifuna, anavuruta hivyo akienda, anataka apewe ile kitu yenye hajaleta. Mheshimiwa Spika, kwa hivyo mimi jibu langu kuniuliza kama mtu wa one term, tutasema Sifuna apewe nafasi na tusikuwe na ile mentality kusema ati Sifuna hajatosha. Kwani wale wengi wanatoshanga mnataka kuwa aje? Ama unataka kuja kuambia huyu ametosha? So long as Sifuna ako above 35 years, anatosha kuwa rais wa Kenya. Mheshimiwa Spika, kulingana na katiba yetu na sheria. Sijui mnataka mniambie ati hajatosha ama nyinyi mnaamini wakina Mudavadi, wakina Wetangula, wakina Atwoli, uzee hakuna mahali maandiko ati mzee ndiye anayeongoza. Mheshimiwa Spika, hakuna kitu kama hiyo. Nikiingia kwa mada ya Gen Mbadi, mimi ni mtu wa one term, lakini sitaki kuwa na personal issues kwa familia William Ruto. Kama msichana wake amepata mtu wa kumoa, wacha aende aolewe. Sisi hatumtaki. Kuna wale ambao tuko nao wametutosha, hata wametushinda. Kwa hivyo kama amepata mtu wa kumoa, acha aolewe. Na Gen Mbadi, kama unajua unaongea kuna kitu kingine unamaanisha nyuma tent, inafaa ukamatwe uende uelezee. Usitakie mwenzako mabaya, boss unaona ameolewa hujaolewa. Wewe tafuta mwenzako kule atakaye kuoa. Ukioana ni sawa, tena mkiachana bado ni maisha. Kitu ya maana ni peace. So usianze kuombea mtoto wenyewe ati angeuliwa kabla aolewe. Mimi kama mtu wa one term Nimekataa. Wacha tushinde William Ruto na huyu mtoto wake akiona mapema baba yetu ameshindwa. Mheshimiwa Spika, nikienda mada ingine ilikuwa ya watu kwenda kosania Naivasha. Mimi nataka wakosane. Wacha wakosane. Mimi sina shida. Eh? Wacha wakosane. Hata sitaki wapatie Oparanya hiyo kiti. Sitaki wapatie Joe, wapatie Gladys Wanga.
Watakuja watu wachane naye.
Eh? Wacha wakosane. Mimi sitaki mtu akuja kuharibu kura Western, Mheshimiwa Spika. Wacha vile waliagiza mzee akiwa hai, watapatia Gladys Wanga, wacha wampee kiti.
Unajua nimebadilisha jina ya hii nini yangu, ndio maana
Oparanya, wewe rudi Western, wachana na Ruto.
naweka watu wangu.
Ruto atakuimpeach vile aliimpeach Gachagua. Wachana na Ruto. Ruto si mtu wa kuamini. Ruto aaminiki, my friends. Mtaenda huko, Ruto atakuimpeach kwa sababu amerudi term ya pili.
Mbona haonekani?
Then nini ingine utakuja kutuambia?
Hayuko hapa kwa nini?
Ruto si mtu wa kuaminika. Kwa hivyo patiani Gladys Wanga aimpeachiwe ndio Wajaluo wajue kwa fence, kwa exit. Hiyo tu peke yake, hakuna kitu kingine, Mheshimiwa Spika. Baba alituambia ODM itakuwa na mgombea wa urais.
Maliza. Malizia, malizia.
Wanakuja anatuambia ati ODM inataka ikuwe na makamu wa rais. Hiyo nini hiyo, Mheshimiwa Spika? Nikisema rais, mi naomba watu wakosane leo na kusikuwe na mtu ambaye kama ni kuelewana elewane, Gladys Wanga ndiye anaenda kuwa makamu wa William Ruto. Ndio Sifuna apenye vizuri Western. Pole pole tu kama rais. Hakuna kitu kingine.
Asante.
Thank you.
Asanteni sana Wakenya, leo kuna mada iko kwa meza, na mada hii ikianza na mada ya kwanza, tunasikia juzi mzee wetu ambaye tunamheshimu sana,
Jana wake kaa chini juu ina record tu bado nita.
Mzee Francis Atwoli, amesema ya kuwa vijana
Haya, hadi ni post ni post.
sasa hawafai kuwa uongozini, sijui waandikwe jeshi ama polisi. Atwoli, kama mimi ni mtu wa two term na tunakuenzi sana na bado hekima yako tunahitaji katika nchi yetu ya Kenya, lakini sycophancy ndio kitu hatuwezi kubali. Hata katika hili bunge letu hapa bado tunahitaji vijana, bado tunahitaji vijana waingie katika uongozi, si ati kusema ati vijana hawafai kuongoza saa hizi.
Kwani watu wameenda wapi?
Hiyo ni matamshi mabaya, na Atwoli tunaomba urekebishe. Wewe ni mzee wetu, tunakuenzi na tunakupenda. Vijana bado lazima wakuwe katika uongozini. Hayo si matamshi mazuri. Tukienda kwa mada ya pili, Mr. Speaker, leo tumeona viongozi wetu wakiwemo rais, naibu wake na viongozi kutoka ule upande mwingine wa ODM, yani kwa ujumla broad based government, wamekuwa kule Naivasha wakijadiliana vile ambavyo watachukua uongozi utakapofika wakati wa uchaguzi. Na pale ODM walipendekeza viongozi kama watatu, akiwemo Gladys Wanga, Ali Hassan Joho aliyekuwa gavana wa Mombasa, na vile vile Oparanya waziri katika serikali. Mimi nikiangalia kwa hao watu wote, mimi napigia upato Ali Hassan Joho, ingawaje hata nikiwa natoka upande wa Nyanza, mimi napigia upato Ali Hassan Joho. Manake huu ndio wakati wa hata ile kabila ndogo kuwa katika uongozi wa Kenya in the national government. Huu ndio wakati, si ati kuangalia ati oh, hawa hawana kura, ati wako na kura sijui ngapi. Joho ako na kura, Joho ako na kura, na hata kama ni support ingine ya pesa Joho anazo. Kwa hivyo katikati ya hao watu wote, mimi naona Joho ana uwezo wa kuwa naibu wa rais. Joho amekuwa mbunge, amekuwa MP, amekuwa gavana mihula miwili, sasa ni waziri. Joho ametosha. Na nikimalizia na mada ya mwisho, Mr. Speaker, nashangaa sana katika karne hii Bado tuko nasikia hati kuna mwanadada mwingine anajiita Jenzi Mbadi anaeneza matamshi ya chuki. Juu pale juzi tumeona mtoto wa rais alikuwa ana uasi wa ukapera, alikuwa amepata jiko, na yeye na chuki zake anaendelea kusema ati hata angekuwa na uwezo angeua watu wote wale walikuwa pale. Maisha ya binadamu hata akiwa ni mtu mmoja ni wa maana sana. Mtu kama huyo tunaita
Malizia.
ile inaitwa NCIC, National Cohesion and Integration Commission, to act swiftly, ndio huyo mwanadada achukuliwe hatua vile inavyofaa.
Asante, asante.
Asante sana.
Wacha nianze na hiyo mada ya ODM. Wametaja watu watatu pale Naivasha. Naivasha ama Nakuru? Naivasha. Naivasha. Amesema ametaja Joho, Oparanya, nani mwingine? Gladys Wanga. Kati ya watu wote watatu, ukiangalia ule mtu anaweza saidia pale, hao watu wote watatu
Iko live ingia.
ni Oparanya.
Singekuwa kama
Maana Oparanya ukiangalia yeye ako na watu wengi pande ile ya Western.
ongea na sauti.
Joho naye ndio wako watu milioni 2 kule kwao.
Umeweka buku kwa microphone.
Joho ile kitu najua hawezi pewa, kwa maana Joho sio Mkenya. Joho sio Mkenya. Joho ni Mwarabu. Joho ni Waarabu hao. Na ni wale wanasemanga pwani sio Kenya. Kwa nini wanasemanga pwani sio Kenya? Kumaanisha wakipewa uwezo wanaweza ngeuza hiyo kitu.
Niko na swali kwako mema.
Uliza, uliza.
Uko na udhibitisho gani Joho ni Mwarabu na ile hali ye ni Mdigo?
Mwarabu bwana. Ati ni Mdigo.
Mdigo. Yaani Mijikenda.
Anaweza kuwa Mijikenda lakini ni Mwarabu bwana.
Mwarabu kiasi. Kwani Mwarabu anakuwa aje?
Joho ni Mwarabu bwana. Sio Mijikenda.
Hauna thibitisho? Na hiyo ni maoni yako, sio maoni ya bunge.
Anakuanga dini ya Kristo ama ni Kiislamu?
Kwani Uislamu ni nini?
Waislamu si wa Kenya.
Waislamu wote hao tusemangi ni wa Kenya baba.
Eh?
Hao watu ni wote ni wa huko.
Mimi ni Muislamu Mluya.
Muislamu Bonoko.
Kutoka Shirere mahali panaitwa Lurambi.
Wale ni wale Waislamu Bonoko, hamjui sheria za Uislamic.
Eh?
Nyinyi wale hamjui sheria za Uislamic. Mbona hujavaa Kiislamic kama ni
Kwani sheria
Memba, enda kwa mada.
Muislamu?
Ni Muislamu bandia.
Muislamu Bonoko.
ingia kwa mada. Wewe ni kama umekosa agenda.
So ile kitu iko Joho huyo tumeweka out. Kama ni UDA kuangalia wale watu wanaweza chukua ni Wanga na Oparanya. Kwa maana huyo mmoja hata mimi siwezi mpigia kura. Siwezi kubali. Haya, tukiingia kwa hii ya Atikuri alisema Kalonzo akiingia anaweza shinda. Anaweza shinda sijui Kalonzo akiingia anaweza shinda UDA Ruto. Sisi ile kitu iko tunajua kama Kalonzo atasimama thabiti na akuwe na msimamo mmoja, hatuwezi kataa. Tutampigia kura, lakini akienda hivi kuyumba yumba hatutaelewana na yeye. Na waungane wote pamoja, hiyo wanajiita opposition leader. Opposition leaders waungane pamoja ndio waweze kutoa huyu jamaa. Huyu jamaa kumtoa sio rahisi, hata wao wanajua. Ni kama huwa anatudanganya huku kando, huyu mtu tunapeleka Sugoi, lakini kumtoa sio rahisi. Lazima wafanye mahesabu ndio wajue watatoa aje huyu mtu. Kumtoa sio rahisi, wakianza kwenda hivi na hivi, hiyo story wanapiga ni ya bure, watakuwa wanajidanganya. Lakini wakiungana pamoja, tuko na uwezo wa kupeleka huyu jamaa nyumbani, sababu kuna mahali nafikanga hata kama ni wizi, unaangalia unaona yenyewe hii wezi iba, sababu umeachwa. Ukiachwa na milioni 2 ama 3, utaiba nini? Utaiba nini? Itamea. Ni kama ile ya Ol Kalou. Ol Kalou ilimea, walileta na mafrado huko sindikani, na hii itakuwa hivyo. Wakileta tuko hapo nje na walinda mbaya sana, watarudi na mafrado zao huko. Saudia hataki mchezo. Nyinyi watu wa two term kaeni tu hapo, mkishinda ni sawa, mkishinda bado serikali ni moja, yaani kutakuwa na serikali nyingine. Sisi tutakaa tu pale opposition, lakini mshinde kwa halali, sio uongo. Ile ati usangwenya, msijaribu usangwenya. Kama ni kushinda, mshinde kwa haki. Tuone hii ni haki, hiyo tutakubaliana nayo. Lakini hiyo la usangwenya ati mnaleta kula usiku, hiyo hatutakubaliana nayo. Haya, tukiangalia Kindiki, sasa hii Kindiki hata sijui amesimama wapi. Kindiki hata sijui inafaa aende nyumbani, kwa maana tayari ashatengwa. Kama washataja watatu, yeye ako wapi?
Ni kumaliza tu term yake aende nyumbani. Gachagua alisema yeye sio brother yake, asimuite brother. Kwa nini? Kwa maana yeye ndiye alimtoa kazi, akachukua kazi yake. Mtu hawezi kuwa ni brother yako wakati anakusingizia kuvute kazi. Angesimama naye hiyo siku, hata saa hii Gachagua angesimama naye. Lakini saa hii kanalialia huku kando, anashinda tu hapa kwa pale Embu, anashinda huko kwa nini? Si atembee kila mahali atafutie Ruto kura, ndio hata Ruto aone enyewe huyu mtu sifai kumuondoa, inafaa akae pale. Lakini sababu anashinda tu pale kwao, akimenyana aone kama atapata ile kidogo, hiyo ni kazi ya bure, nothing. Anafanya kazi ya bure. Akuje akae chini nao wenye wametajwa, akae chini nao waongee, waone ni nini wanaweza fanya. Kama wanaweza mhurumia Ruto na alete kura, haina shida. Ruto naye anataka wale watu watamletea kura, hataki yule mtu mwenye hawezi mletea kura. Ndio. Usiharakishe bwana, watu ni mapema bado bwana, watu wachache bwana, hawaharakisha hivi.
Masaa yako imeisha mzee.
Endelea, malizia, malizia.
Ilikuwa tu vile. Hakuna haja nimalize, kwa sababu ushasema nimalize.
Tushasema.
Acha tu niende amalize.